Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristu, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, na vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunaoufaidi hivi sasa. Baba wa Taifa ametuasa juu ya hatari ya kuchanganya dini na siasa, na wasihi wa Tanzania wenzangu kuitunza tunu hii kama mboni za jicho letu. Tukatae kuwasikiliza viongozi wa dini na waumini wao wanaofanya vitendo vya aina hii, iwe kwa siri au kwa dhahiri. Vitendo hivi vinaweza kutupeleka kubaya. Ninaamini pia kupitia kanisa hili malezi bora ya vijana na wanajamii kimaadili yataendelea kutolewa ili kunusuru kizazi cha sasa na kizazi kijacho dhidi ya mmong'onyoko wa maadili unaozidi kuongezeka. Maana siku hizi mambo ni mengi na mitandao hiyo tena ya jamii yeye ndio usiseme TikTok sijui kuna mambo yanayoendelea huko. Kama viongozi wa dini hawatatilia maanani swala la malezi, tutafika mahali miaka 5 10 ijayo tutakuwa na jamii ya aina tofauti kabisa.
Kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana katika masuala mbalimbali yanayohusu jamii yetu ndani ya mkoa wa Mara. Tunao ushirikiano wa dhati kabisa baina ya kanisa na serikali na ambao naahidi kuendelea kuimarisha zaidi, kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatutaka sisi viongozi wa mikoa kuhakikisha tunashirikiana kikamilifu na wananchi katika maeneo yetu, kwanza katika kujiletea maendeleo, lakini pili katika kuimarisha amani, upendo, utulivu na mshikamano. Kwa hivyo mkubali tu kwamba serikali ya mkoa tunayo furaha kubwa sana kuendelea kufanya kazi kwa karibu na kanisa hili, na tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa kanisa ili mambo yaweze kwenda vizuri.